Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu. Haya ni maneno ambayo yanasema Paul. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Anaposema ni kwa ajili yao ili waokolewe, anaongelea habari ya ndugu zake. Anaongelea habari ya Wayahudi waokolewe, yani kwamba anawaona wamepotea, sasa anataka wapate wokovu. Kwa hiyo anasema mimi maombi yangu ni hayo tu ili waokolewe. Anaendelea anasema mstari wa pili anasema hivi, kwa maana nashuhudia kwamba wanajuhudi. Hello? Kwa maana nashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Hello? Wana nini? Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa na juhudi. Unaweza kuwa na juhudi kwa ajili ya Mungu. Mchungaji, karibu sana. Nimefurahi kukuona. Unaweza kuwa na juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini sio katika maarifa. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaongea habari ya haki, tutakuwa tunaongea habari ya maarifa. Maarifa. Hivi Kiswahili wakati mwingine sijakosea? Maarifa. Okay. Haki ipatikanayo kwa maarifa. Nimesema haki ipatikanayo kwa nini? Kwa maarifa. Yaani kuna namna haki inapatikana kwa maarifa. Sasa huyu kwa nini Paulo anazungumza hivi? Sikiliza hapa mbele anachokisema. Sikiliza hapa mbele anachosema. Kwa maana wanashuhudia, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Halo? Halo? Ikiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Amen? Kwa hiyo kuna maarifa yetu yanaanzia hapa. Kuna haki ya Mungu. Haki ya nani? Ya Mungu. Alafu kuna haki yao wenyewe. Wapo watu wengi wanaitwa Wakristo, lakini asilimia kubwa ni Wakristo wenye haki yao wenyewe. Hawana haki ya Mungu. Baadaye sana nilipokutana na hichi kitu ndio nikaja kugundua, nikasema, ukisema ni yapi? Anasema haki ya Mungu tena. Yaani nikasema, kumbe haki ya Mungu imetokea hapa. Okay. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa haki ya Mungu. Alafu kuna kitu kinaitwa haki ya mtu mwenyewe. Yaani mtu mwenyewe tu anakuwa na haki yake. Alafu kuna haki ya Mungu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa Paulo anakuja anazungumza hapo, anachozungumza anazungumza kuhusu wale Wayahudi ambao wapo kwenye dini. Unajua Wayahudi walikuwa sio mchezo. Yaani ngoja nikueleze kitu fulani kuhusu Wayahudi. Yaani Myahudi by the time anazaliwa, Myahudi anazaliwa tu ana miaka 4. Ana miaka mingapi? 4. Akifika tu miaka 4 anaingia kwenye kitu kinaitwa madrasa. Anaenda kwenye nini? Madrasa. Anaenda kufundishwa masuala ya dini tangu akiwa na miaka 4. Nipigie hesabu, huyu mtu anajifunza mambo ya dini akiwa na miaka 4. Alafu sasa huyu mtu amefika miaka 18. Atakuwaje? Miaka 4 anafundishwa dini serious. Sio dini hizi ambazo mtoto ameenda shule, akitoka huko, ametoka shuleni, amerudi nyumbani, amekula, anasema unaenda wapi? Naenda mafundisho. Anaenda mafundisho, baadaye wanafundishwa nusu saa anarudi. No, mtoto akirudi alikuwa anaenda asubuhi mpaka jioni anajifunza dini. Asubuhi mpaka jioni, anajifunza dini akiwa na miaka 4 mpaka anakuwa mtu mzima. Huyu mtu anajifunza nini? Anajifunza haki. Anajifunza haki, lakini sio haki ya Mungu. Ni haki yao. Ya nini? Ya Kiyahudi. Haki inayopatikana kwa dini ya Kiyahudi. Kwa sababu ilikuwepo. Yaani wakati watoto wao wanafundishwa, sio kwamba walikuwa wanakosewa. Sio kwamba utaratibu ulikuwa unakosewa, ulikuwa ukosewi. Walikuwa wanafundishwa kitu sahihi. Kwamba mkijifunza hivi utakuwa sawa sawa. Ukifika mahala unataka kwenda kuswali, ukitawadha hivi, ukifanya hivi, utakuwa sawa sawa. Ikifika wakati mnataka kwenda, umefika wakati wa kwenda kutoa sadaka, ukienda mbele za Mungu, ukitoa sadaka hivi na hivi na hivi, utakuwa sawa sawa. Ukifanya hivi, yani kila kitu wanaambiwa sawa sawa. Kupata haki ya Kiyahudi katika dini yao. Lakini sio haki ya Mungu. Wanaipata kwa mujibu wa taratibu za kiibada zilizowekwa. Kwa mujibu wa taratibu za kiibada zilizowekwa. Mara wengine wanachukua wanakuja kondoo, mmoja anawekewa mikono, anawekewa zambi, anatoleshwa yule kondoo, anapelekwa huko msituni. Mwingine anachukuliwa anachinjwa. Mwingine sio, zote ni utaratibu ambao huyu mtu wakati anajifunza kuanzia miaka hiyo anakwenda huko anapitia hiyo vitu anavijua vyote. Ndio maana kuna mahala unakuta walikuwa na sikukuu ya kuchinja, sijui kufanya nini, unaelewa? Kwa sababu ni vitu ambavyo wanajifunza kuanzia huko. Kutafuta nini? Kutafuta haki yao wenyewe. Kwa sasa Paulo anakuja anasema mimi kwa kweli natamani sana ndugu zangu hao waokolewe. Waokolewe kwenye nini? Waokolewe kwenye system yao walionayo ya dini ya Kiyahudi ambayo ilikuwa inawapa haki yao wenyewe. Waokolewe kutoka kwenye hiyo, kwenye system ya Kiyahudi ambayo wamekuwa wakijifunza kuanzia wakiwa wadogo. Kwa hiyo Paulo anasema ni ombi langu, ni shauku yangu waokolewe. Ili wafanye nini? Sasa narudia sasa kuisoma ikae vizuri. Narudia sasa kuisoma ikae vizuri. Najua sasa hivi itakaa vizuri zaidi. Nasoma Warumi kwa wale ambao wako ndio wanaungana na sisi. Nasoma Warumi 10, nitaanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Yaani natamani nirudi tena hapo kama nisiendelee kusoma. Ikiwa hawaijui haki ya Mungu, hao wanafundishwa unajua kuanzia miaka 4 na anakuwa mtu mzima, wanasema amefuzu. Ukumbuke kuna mmoja alikutana na Yesu, anamwambia mwalimu, nifanye nini mimi ili niurithi mimi ufalme nini uzima wa milele? Akamwambia, sasa kwani wewe hujui? Umezishika wewe amri? Halo? Halo? Umezishika wewe amri? Akamwambia, wewe bwana wewe unafahamu mchezo nini? Kuanzia niko mdogo. Yaani akisema kuanzia niko mdogo maana yake kuanzia miaka 4. Sasa mimi kuanzia miaka 4 mambo hayo mimi ndo nachezea chezea. Yaani nimekaa hapo kabisa. Yaani mimi hapo hapo niko sawa sawa. Labda niambie kingine zaidi ya hicho. Lakini kwenye hicho sina shaka. Umeshanielewa? Yaani ana uhakika ana haki. Yaani ana hayo haki, ana uhakika mimi haki ninayo. Halo? Halo? Kwa hiyo naongea mtu ambaye anataka nani? Paulo anataka waokolewe kwenye hiyo mindset waliokuwa nayo ya huyo aliyosema, hiyo mimi, hiyo, hiyo, mbona tangu mdogo mimi amri zote, wewe uniambie zozote mimi nani? Mnajua kabisa habari hiyo kwamba Yesu akamwambia, basi jambo moja tu umepungukiwa wewe. Kwa sababu amri wewe umeshika, huna wasiwasi, ila jambo moja umepungukiwa. Nenda kauze mali zako, alafu wape maskini, kisha unifuate wapi? Mbinguni, kwenye uzima wa milele. Neno la Mungu linasema ikawa shida sana moyoni mwa yule bwana, akaondoka akiwa amehuzunika moyoni mwake. Sema, yani niwape kabisa mali. Sasa wewe umeshikaje hiyo torati uliyoishika wewe uliosema nimeishika tangu nikiwa mdogo, wakati torati inazungumza habari za upendo mwanzo mwisho?
Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza kitu kama hicho. Sasa Paulo anakuja anasema natamani waokolewe kutoka kwenye hiyo system ambayo wamejijengea kwamba wao wameshika hivyo, kwa hiyo wanayo haki yote. Amen.